Lakini ndiyo tabia yenyu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara mbovu, tambara lisilomjua hata mpiga deki akilini.
Swadakta sana mpenzi mtazamaji wa Bob TV Animation. Kumbuka ni nahodha wako Mwalimu Amon Anses, na leo hii tunaenda kulijibu swali aina ya dondoo kutoka kwenye tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali linasema hivi: lakini ndiyo tabia yenu wanawake, miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara mbovu, tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili, eleza umuhimu wa msemaji katika kukuza ploti, alama 4. Swali la tatu, tambua mbinu 4 za kimtindo katika dondoo hili, alama 4. Swali la da, kwa kutoa hoja 8 kutoka kwa tamthilia, eleza ni vipi utamaduni ulivyodhaminiwa katika jamii hii ya Bembea ya Maisha, alama 8. Hili ni swali ambalo limetumwa na Benson Mtuira. Kama kawaida, mwanafunzi, ikiwa una swali, tuma tu swali lako kwa namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako. Kwa hivyo tukianza na swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Na tunaona kwamba haya ni maneno ya Yona, na Yona tunamuita msemaji. Kisha alikuwa akimwambia Sara, Sara ambaye ni msemewa, wako kwao nyumbani. Yona anasema maneno haya baada ya Sara kumjuza kwamba alikuwa hawezi kumpikia chakula kwani anaumwa. Kumbuka kwamba Yona anazungumzia Neema kuwafaa wazazi wake wakati huu wa uhitaji. Swali la ba, eleza umuhimu wa msemaji katika kukuza ploti, alama 4. Kumbuka kwamba dondoo hili limetoka ukurasa wa 4. Kwa hivyo tunataka tuone umuhimu wa msemaji, msemaji ambaye ni Yona. Tunaona kwamba anaingia nyumbani na kuulizia chakula. Hili linazua mgogoro kati yao. Kisha tunaona Yona anataka Neema awasaidie kwa sababu alimsomesha. Tunaona kwamba analewa na kupoteza kazi yake. Anashiriki vikao na wazee wenzake. Anawatunza mifugo wake Sara alipokuwa mjini kwa sababu ya kupata matibabu. Anaamua kuacha pombe na kuanza kumtunza mkewe mgonjwa. Swali la cha, tambua mbinu 4 za kimtindo katika dondoo hili ambayo ni alama 4. Tunaona kwamba mbinu za kimtindo tunazungumzia nini? Haya ni mapambo tu ya lugha. Na tunaona mbinu ya kwanza ni kejeli. Unaweza jiuliza, je, kejeli ni nini? Tunaona kwamba kejeli pia ni mbinu ya sanaa inayotumia maneno ya kudharau au kukemea kitendo au mtu fulani. Tunaona kwamba kejeli inaweza kutumia maneno ya madharau yanayojitokeza moja kwa moja au yaliyofichika. Pia kejeli yamejitokeza sehemu mbalimbali. Kwa mfano, pia kwenye Biblia kulikuwa na kejeli. Kwa mfano, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe na utuokoe sisi. Huyo ni Yesu alikejeliwa. Kwa hivyo kwenye dondoo letu tunaona kejeli imejitokeza wapi? Tunaona imejitokeza hapo ambapo wanasema kutuona kama tambara mbovu. Mbinu ya pili, tunaona kuna mbinu aina ya takriri ambayo tunasema kwamba ni mbinu ya kurudiarudia neno moja au kifungu cha maneno ili kusisitiza ujumbe fulani. Kwa Kiingereza tunasema repetition. Tunaona takriri imejitokeza vipi? Tazama, neno kama limerudiwa hapo. Wakati mwingine unapata kwenye maisha yetu hii ya kawaida, unapata kina mama au wazee au wakati mwingine vijana wanarushiana matusi, na matusi yenyewe ukiyachunguza yana takriri ndani yake. Unapata mwingine anaambia mwenzake kwamba Una kichwa kikubwa, kikubwa, kikubwa sana. Kwa hivyo hiyo ni takriri. Hata kama ni wewe wamekutusi hivyo, unafaa umpe heko na umwambie swadakta kwa kutumia mbinu ya lugha. Mbinu ya tatu ni mbinu aina ya tashbihi. Kwa hivyo mwanafunzi, kabla ya kulijibu swali lako, hakikisha unatoa pia mifano. Usiwe tu unataja tu mbinu na hautoi mifano. Fanya kama ambavyo ninafanya ili uweze kuzoa alama zako 4 bila wasiwasi. Kwa hivyo tashbihi ni nini? Au tashbihi inamaanisha nini? Tunaona pia ni mbinu ya lugha inayolinganisha vitu au hali mbili tofauti kwa kutumia maneno ya kulinganisha kama au mithili ya au sawa na au ja. Na pia huitwa tashbiha au kwa Kiingereza tunasema similes. Kwa mfano, tunaweza sema mweusi kama makaa. Haya ni matusi ambayo mlikuwa mnatusiana. Kwa hivyo usione ni kama ni mageni kwako. Unaweza ambia mwenzako mweupe kama theluji, mrembo mithili ya malaika, baridi kama barafu, pumbafu kama kondoo, mwembamba kama sindano, maridadi kama kipepeo, mtundu kama tumbili, pendana kama chanda na pete, adimika mithili ya maziwa ya kuku. Hizo ndizo ambazo mimi nakumbuka. Kwa hivyo kama we unakumbuka ya kwako, weka hapo kwa comment section. Hebu tutazame hapa. Tashbihi imejitokeza vipi? Tazama, kama tambara mbovu. Mbinu ya nne tunaona ni tashihisi. Hii ni mbinu ya kupatia kitu kisicho hai sifa za kiumbe mwenye uhai. Yaani tunaipa sifa za kibinadamu. Kwa Kiingereza tunasema personification. Kwa mfano, tunaweza sema picha hii imekuwa ikinikodolea macho tangu asubuhi. Ama unaweza ambiwa kiatu chako kinacheka. Kwa hivyo tunaipa sifa za kibinadamu. Hebu tutazame kwenye dondoo letu tuone tashihisi imejitokeza wapi. Tazama, miaka ikisonga, miaka ikisonga. Swali la da. Kwa kutoa hoja 8 kutoka kwa tamthilia, eleza ni vipi utamaduni ulivyothaminiwa katika jamii hii ya Bembea ya Maisha, ambayo ni alama 8. Hapa tunaona kwamba kwanza, Yona anamwambia Sara kuwa fimbo ya mzee hurithiwa na mtoto wa kwanza. Kwa hivyo hayo ni majukumu. Pili, tunaona Dina anamwambia Kiwa kuwa kuna watu bado wanauliza ni nani atarithi ardhi ya Yona? Tatu, Yona anataka kujua sababu ya Sara kutomwandalia chakula hata kama anajua ni mgonjwa. Hata hana huruma. Nne, Sara anamwambia Dina mila inamfanya mwanaume kuwa mgeni kwake, kwani hajui hata palipo sufuria. Tano, Sara anamwambia Dina kuwa watu wakijua mume wake anamsaidia jikoni watamsema na hadhi yake itashuka. Sita, Neema anamwambia Bela kuwa wazazi wake hawawezi kulala kwake kwani ni kinyume na utamaduni. Saba, Sara anamwambia Asna ikiwa babake Yona ataonekana akiteka maji kisimani, wanakijiji watamsema na kumdharau. Yaani kuchota tu maji. 8. Luka anasema zamani ilikuwa desturi mavuno ya kwanza kuonjwa na wazee ili kutoa baraka. 9. Sara anamwambia Neema kuwa utamaduni haumruhusu mwanamke kushindana na mumewe. Kulingana na Sara, hekima itokapo kwa mwanamke. Lakini wanawake wa siku hizi wanaweza kupiga hadi wakakupa talaka wenyewe. 10. Wanawake ni wategemezi kwa waume zao. Hapo wanawake mumenipata na mumenisikia, mmenielewa. Kwa hivyo nakupa heko mtazamaji wangu kwa kuganda nami hadi tamati. Bila kusahau nimekuwa mwalimu wako nahodha Amon Anses. Barikiwa, zidi kumtumainia Mungu, soma ili upite mtihani wako.
Lakini ndiyo tabia yenyu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara mbovu, tambara lisilomjua hata mpiga deki akilini.
Karibu sana mtazamaji wa Bob TV, na kabla tusonge mbele, hakikisha umesubscribe ili twende mbele kwa pamoja. Ni mimi nahodha wako Amon Anses. Leo nataka tuangalie swali aina ya dondoo, na swali hili linasema hivi:
Wakati mwingine mwindaji huwa mwindwa. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kuyang'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa usomkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani.
Wakati mwingine mwindaji huwa mwindwa. Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa usomkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani. Swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la B. Bainisha toni katika kauli hili. Alama 2. Swali la C. Eleza vipengele vinne vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wa ujumbe. Alama 4. Kisha swali la D. Eleza umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti ya tamthilia hii. Alama 10. Tutaanza na swali la A. Eleza muktadha wa dondoo hili. Ni alama 4. Msemaji tunapata ni Sara, anamwambia Asna ama tunamuita msemewa ni Asna. Walikuwa nyumbani kwa Asna ama ukipenda servants quarter. Sara ana maoni kuwa Asna angehamia kijijini kumsaidia. Swali la B. Bainisha toni katika kauli hili. Kwanza kabisa, mtahiniwa afaa elewe maana ya toni. Kwenye lugha ya Kimombo tutasema ni tone, moods ama the feel. Tunaona kwamba toni ni mtazamo wa mwandishi unaoonyeshwa kupitia maneno na maelezo anayochagua. Pia toni huibua hisia kwa msomaji. Kwa mfano, kuna toni ya masikitiko, huzuni au kutamauka. Pia tunapata kwamba tuna toni ya matumaini. Tuna pia toni ya ushauri. Na kwenye dondoo letu tunaposoma vizuri tunaona kuna toni ya kushauri. Hapa tunamuona Sara anamshauri mwanawe Asna kuhusu maisha ya kijijini na maisha ya mjini, na anafadhalisha kwamba afadhali Asna atoke mjini na aende aishi kijijini. Swali la cha, eleza vipengele vinne vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wa ujumbe. Alama 4. Kabla hatujajibu hilo swali, hebu kwanza tuangalie maana ya vipengele vya kimtindo. Ni nini? Unaweza ita fani za lugha. Tunapata kwamba ni maneno, sentensi au misemo inayotumiwa kuwasilisha kazi ya fasihi. Kipengele cha kwanza ni methali. Tunaona kwamba methali hukusudia kuonya, kuelekeza, kuadhibu, kusuta, kulaumu, kushauri na kadhalika. Na unapata kwamba methali huwa imebeba maana pana kuliko maneno yenyewe. Kwenye dondoo kuna methali ambayo inasema mwindaji huwa mwindwa. Mwindaji inamaanisha hunter kwenye lugha ya Kimombo. Kisha mwindwa inamaanisha prey kwenye lugha ya Kimombo. Pengine nikitolea mfano, kuna kuku na kuna panzi. Kwa hivyo hapa kuku tunamuita mwindaji, kisha huyu panzi tunamuita mwindwa. Kwa hivyo kuku anawinda panzi. Lakini bila kujua kwamba, kumbuka methali yetu nasema mwindaji huwa mwindwa. Kwa hivyo kuku siku moja atakuja kuwa mwindwa ambaye ataliwa na binadamu. Pia inasawirisha methali ya mchimba shimo huingia mwenyewe. Ndiyo maana Sara anamwambia Asna kwamba hata kijijini wanaishi watu na watu hawa hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ukitazama chumba cha Asna ni chumba kidogo sana, na chumba hicho kinafananishwa kama kizimba cha kuku. Kipengele kingine tunaona kuna swali ya balagha. Kwanza kabisa ni maswali ambayo hayahitaji majibu Na kwenye dondoo yetu tunapata kwamba Sara alikuwa akizungumza na Asna na swali la balagha likajitokeza akisema kwamba ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Kipengele kingine tunapata kuna kipengele cha nidaa. Na nidaa ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia za wahusika. Hutumika kuonyesha hisia za furaha, huzuni, masikitiko, mshangao na mshtuko. Na kwenye dondoo letu tunaona kwamba tuna mbinu ya nidaa na imejitokeza maisha ni mshumaa usomkesha. Tunaona kwamba imeleta hisia ya mshangao. Kipengele kingine tunaona kuna kipengele ya istiara ama ukipenda sitiari. Je, inamaanisha nini? Ni ulinganisho wa kitu na kingine kwa njia ya moja kwa moja. Istiara imejitokeza kwenye dondoo ikisema kwamba maisha ni mshumaa usomkesha. Maana yake ni kwamba maisha ni mafupi na hayapo daima. Swali la da. Eleza umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti ya tamthilia hii. Tunaona kwamba msemaji ni Sara. Na umuhimu wa Sara katika kujenga ploti ni kwamba Sara ametumiwa kuonyesha athari ya migogoro katika ndoa. Maradhi ya moyo anayogangua ni tokeo la mzozano baina yake na mumewe Yona. Kupitia kwake tunaona alivumilia ndoa yake na kufanya juu chini ili wanawe wapate elimu ili kuboresha mustakabali wao. Ni mfano wa wanawake wenye bidii, hata akiwa hospitalini akili yake inafikiria mazao yake aliyoyaacha shambani. Kupitia mazungumzo baina yake na Asna, yanamsawiri Asna kama kijana aliyekengeuka kiasi cha kutotaka kuingia kwenye ndoa. Tunapata kwamba Sara alisemwa na kutukanwa na wanajamii kwa sababu ya kuwapata watoto wa kike pekee. Hii ilipelekea Yona kuingilia ulevi. Kupitia mazungumzo baina yake na Yona, tunapata kujua kuwa Neema ndiye aliyewasomesha wanuna wake hadi chuo kikuu. Tunapata kwamba Sara ametumiwa kuonyesha uwajibikaji wa Neema. Neema anagharamia matibabu ya Sara na pia anampa babake Yona pesa za kwenda kwa wazee wenzake. Kupitia kwake tunafahamu kuwa Bunju ndiye aliyemsaidia Neema baada ya kupata ajali na kulipa gharama za hospitali ile hali Bunju hakuwa amemjua Neema. Pia tunaona hatima ya migogoro baina ya Sara na Yona. Yona anaachana na mila na tamaduni za kutopika kwa mwanaume. Pia Sara anaonyesha jinsi utamaduni ulivyowakandamiza wasichana. Sara anamwambia Asna kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo na kuwa Sara aliachia darasa la 7. Shukran sana mtazamaji wa Bob TV kwa kuwa nami hadi tamati. Kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare.
Bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, ni bembea ya maisha.
Karibu sana mtazamaji wa Bob TV, na leo hii nataka tuangalie anwani ya tamthilia, tujue anwani hii ina maana gani? Tunapata kwamba bembea ni kifaa kama vile ubao, kamba au chuma inayoning'iniwa baina ya chuma au mti ambacho hutumiwa kuchezea angalabu na watoto. Na bembea huenda juu na chini au mbele na nyuma. Ili mtoto aweze kucheza na bembea, utapata kwamba kuna wakati mwingine kuna anayesukuma bembea hiyo. Na tunapozungumzia bembea ni kwamba ni namna maisha yanavyoendesha watu. Katika tamthilia hii, maisha yamesawirishwa kama bembea. Kuna wakati maisha ya wahusika yamejawa na furaha na mafanikio tele, na kuna wakati maisha ya wahusika hawa yanaenda chini, wanakumbwa na shida na matatizo. Mwanafunzi anafaa elewe kuwa bembea ikiwa juu ina maana gani na pia bembea ikiwa chini ina maana gani. Na utapata kwamba kuna wakati maisha yao wahusika yamejawa na furaha na mafanikio tele, Kwa hivyo wakati maisha ya wahusika yamejawa na mafanikio, wana furaha, hawana dosari, ni kumaanisha kwamba bembea iko juu. Na wakati maisha yao sasa yamejawa na dosari, maisha yao yanaenda chini, wanakumbwa na shida na matatizo, ni kumaanisha sasa kwamba bembea inarudi chini. Hicho ndo cha msingi sana mwanafunzi afaa aelewe. Pia nataka tuangalie jalanda la Bembea ya Maisha. Utapata kwamba jalanda ni sehemu iliyoko juu ya kitabu. Huwa ni mambo yaliyo muhtasari wa kile msomaji anatarajia ndani. Kumbuka kwamba jalanda huwa kuwili, yaani jalanda la mbele na la nyuma. Pia kumbuka kwamba kunavyo vipengele muhimu, hasa rangi za michoro na maandishi. Jalanda la tamthilia ya Bembea ya Maisha limechorwa mwanamume na wanawake wawili wakiwa wamekumbatiana. Watu hao wameketi kwenye bembea kama unavyotazama. Mwanaume huyo anawakilisha Yona na wanawake hao wawili wanawakilisha Sara na Neema. Kumbuka kwamba Neema ni binti yao, na wote wanaonekana kufunga macho kuonyesha wako katika hali ya utulivu wa moyo. Hali hii ya kukumbatiana inadhihirisha kwamba kuna upatanisho wa familia ambayo ilikuwa imeyumbishwa na Bembea ya Maisha. Sina mengi ila ni kushukuru mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ili usiachwe nyuma kwa kila video ambayo tutakuwa tunawaachilia. Sina mengi, wacha Mwenyezi Mungu awabariki. Nimekuwa presenter wako Amon Anses.
Kama unajua haujakusanya kazi yangu, tupatane pale kwenye ofisi. Manake sitakuwa napeana kazi na wengine hawafanyi.
Kwanza wewe Masi hapo nyuma, unafanya kazi yangu vizuri na unaanguka yote.
Ameanguka yote. Ui, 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 ui.
Mashalala, Scott unacheka. Mara moja kwa ofisi.
Hujambo mtazamaji wa Bob TV na natumai u buheri wa afya. Kabla tuendelee, subscribe kwenye channel hii ili tusonge mbele kwa pamoja. Leo hii nina swali ambalo nataka tulijadili na ni swali aina ya dondoo na linasema hivi.
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi, kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni jonzi iliyopotea.
Kabla hatujalijibu hilo swali, mwanafunzi afaa aelewe kwamba kuna aina mbalimbali za maswali na kila mmoja yapo huwa na mahitaji yake. Kuna aina mbili tu za maswali ambayo mwanafunzi atakuwa anapatana nayo kwenye mtihani wake. Na swali ya kwanza ambayo atakuwa anaulizwa ni aina ya insha, na swali la pili itakuwa maswali ya muktadha wa dondoo. Na leo hii nataka tuangalie sasa muktadha wa dondoo, jinsi ya kuifafanua. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hii ambayo ni alama 4. Swali la B, eleza sifa za msemaji wa dondoo hii, pia ni alama 4. Kisha cha, fafanua umuhimu wa msemewa katika kazi ya Bembea ya Maisha, vilevile pia ni alama 4. Kisha da, taja na uonyeshe mbinu za uandishi zilizotumika katika dondoo, alama 4 pia. Kisha swali la mwisho inasema eleza maudhui yanayokuzwa katika muktadha wa dondoo, pia ni alama 4. Tuanze na swali la kwanza. Eleza muktadha wa dondoo. Katika kufafanua muktadha wa dondoo, mtahiniwa anahitaji kujibu maswali manne kwa usahihi. Nani anaongea, ambaye tunamuita msemaji? Anaongea na nani? Msemewa. Wakiwa wapi au katika hali gani? Na wanaongea kuhusu jambo gani? Msemaji tunapata kwamba ni Sara, kisha msemewa ni Yona. Wakiwa nyumbani mwao. Ni baada ya kuvutana kuhusu majukumu ya pale nyumbani na namna Neema aliwasaidia. Swali la ba, eleza sifa za msemaji. Kumbuka msemaji ni Sara. Sifa zake ni hizi: ni mwenye huruma, Anamhurumia Neema kwa majukumu yake na kwa wazazi wake. Kisha sifa ingine ni kwamba ni mwajibikaji. Anamwalika Dina ili aje kumpikia mumewe Yona. Sifa nyingine ni kwamba ni mvumilivu. Anavumilia kusutwa, kudharauliwa na hata kuchapwa na mumewe. Sifa ingine, mchangamfu. Uso wake umejaa tabasamu. Kisha sifa ingine ni kwamba yeye ni mshawishi. Anamshawishi Asna aolewe. Kisha sifa ingine ni kwamba yeye ni mshauri mwema. Anawashauri mabinti zake kuhusu maisha. Hapa mwanafunzi afafanue sifa ili apate alama. Swali la cha, fafanua umuhimu wa msemewa. Tunapata kwamba Yona ni kielelezo cha watu wenye bidii katika jamii. Anaendeleza maudhui ya athari za pombe. Ni kielelezo cha watu wanaowajibika. Anawakilisha watu wasiowazia matendo yao na kuishia kujuta. Pia Yona anakuza ploti. Hapo mwanafunzi athibitishe kila umuhimu ili azoe alama zake 4. Swali la da, taja na uonyeshe mbinu za uandishi katika dondoo. Alama 4. Je, mbinu za uandishi ni mbinu za aina gani? Tunapata kwamba mbinu za uandishi ni maneno au yaweza kuwa sentensi au pia misemo inayotumika kuwakilisha kazi ya fasihi. Mbinu ambayo imejitokeza hapa ya kwanza, tunaona mbinu ya nidaa. Nidaa ni nini kwanza? Ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia za wahusika. Hutumika kuonyesha hisia za furaha, huzuni, masikitiko, mshangao, mshtuko na kadhalika. Na tunapotazama kwenye dondoo yetu, tunaona mbinu aina ya nidaa ambayo imejitokeza hapo. Kumbuka kwamba tumesema nidaa huonyesha hisia tofauti tofauti, hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za masikitiko, za mshangao, mshtuko na kadhalika. Na kwenye hii dondoo tunaona kwamba tuna mbinu ya nidaa ambayo imeonyesha hisia ya mshangao na ambayo Sara alitamka akisema kwamba hiyo ndiyo ajabu. Mbinu ya pili ni istiara ama pia unaweza ukaita sitiari. Kwanza kabisa yafaa tujue mbinu hii yamaanisha nini. Ni mbinu ya kulinganisha vitu viwili moja kwa moja kwa kutumia kiungo ni ama kiungo kuwa. Kumbuka hapa kwenye istiara kuna kiungo ambacho kinatumika, ni ama kuwa. Mfano kwenye sentensi tutasema kwamba Atoli ni kobe atakuchelewesha njiani. Tunaona hapo kuna kiungo ni. Sentensi ingine, mama wa kambo amekuwa mamba. Ukitazama vizuri utaona kuna kiungo kuwa. Kwa hivyo kumbuka kwamba unapozungumzia istiara kuna kiungo yaweza kuwa ni ama kuwa. Mtahiniwa afaa aelewe kwamba hapa hatuna mbinu aina ya jazanda. Kwa nini? Ni kwa sababu unapoangalia jazanda haitumii kiungo chochote. Kwa mfano, jazanda haina kiungo ni au kuwa. Mfano kwenye sentensi, ukitembea na kobe yule atakuchelewesha njiani. Hiyo ni mfano katika sentensi ambayo inasema ukitembea na kobe yule atakuchelewesha njiani. Hebu tazama, jazanda haina kiungo ni ama kiungo kuwa. Hebu turudi kwenye swali letu. Je, mbinu ya istiara imejitokeza vipi? Wachapakazi hodari ni jonzi iliyopotea. Hapo ndio ambapo istiara imejitokeza. Swali la mwisho, eleza maudhui yanayokuzwa katika muktadha, pia ni alama 4. Je, maudhui ni nini? Maudhui ni masuala yanayozungumziwa na mwandishi. Na tunaona kwamba tuna maudhui ya kazi. Je, maudhui ya kazi yamejitokeza vipi? Vijana siku hizi hawapendi kufanya kazi. Vijana hawafurahii kazi bali mishahara tu. Pia tuna maudhui ya mabadiliko. Zamani vijana walikuwa wenye bidii na walipenda kazi, lakini siku hizi wao hudhamini mishahara tu. Yona alipokuwa mwalimu alifika shuleni alfajiri. Kwa hivyo hiyo ni baadhi tu ya maudhui ambayo yamejitokeza hapo. Mimi sina mengi, Yangu yameishia hapo. Asante sana kwa kutazama video hii ambayo pia itakusaidia na pia itasaidia wengine. Usisahau pia kushare, kulike na pia kucomment. Nimekuwa nahodha wako Amon Anses. Zidi kubarikiwa.